Kwambia mziki kama hivyo, kwambia mziki una changamoto, lakini changamoto kama alivyosema kwamba tukiwa tuko na watu ambao wanatushikilia tutaweza kuwa vizuri, ikiwemo producer, promoters na pia yule presenter ambaye amepewa nafasi kuweza kucheza ule mziki wa ule msanii ambaye yuko pale chini. Kama kitambo pale kupata mahistoria kibao ambayo yameweza kukithiri katika mitaa kusema kwamba presenters ndio ambao wanaua. Wameua sana wasanii wetu ambao tuko nao mitaani, kwa sababu ukikutana naye mtaani akwambia niachie kitu kidogo nikapate lunch. Umeona? Ili nikupigie mziki wako. Lakini sisi hapa ndani ya mjengo wa JAC FM nakwambia kwamba sisi tunapiga mziki, hatujali chochote kwa sababu tunaelewa kwamba yeye ni wetu, na kama uko na mziki mzuri tu tunakupeleka hewani, na pia tunakukumbatia, tunakupatia tafu, kwa sababu tunaelewa kwamba hii ndio chaguo lako, kwa sababu kuna watu wanafanya vitu kwa passion. Kwa mfano kama sisi, unajipata kwamba mara unakwenda purukushani zingine, lakini unarudi pale pale kwamba wewe umebaki kuwa mtangazaji. So usiwe tu na mtu ambaye usiwe mtu ambaye unarukaruka, stick na kitu kimoja. Kwa mfano wewe ni msanii, kuwa msanii, tafuta channel. Channel ziko, JAC FM iko hapa Kwale, tunakupatia fursa wewe kama msanii, uje utuwasilishe kibao chako, tutakipeleke hewani, hatudai ada zozote wala nini. Kikubwa tu jamii yako iweze kuembrace na pia kukupatia tafu. Na kama hapa Hipop Sato siku ya leo ukiwa nami Kidato hapa na kupatia vibe zile ambazo unastahili kusikia, na pia mziki ambao umeenda shule, kwa sababu mziki kama umeutoa katika maeneo ya 255 pale ni mziki ambao umepitia audit ya kikweli kweli, kama nilivyosema pale kwamba kuna BASATA kule, na ukija Kenya pia tuko na music copyright. Ukienda katika kanuni zile ambazo haziko vizuri, basi mziki wako utatupiliwa nje. Na pia sisi hapa JAC FM tuko na kanuni zetu, kama mziki hauendi vile tunataka, basi ujue tutakutupa nje. Lakini ni fursa, wewe usibweteke, uweze kufika mjengoni, wasilisha. Kama ni hip hop, wasilishe kwa Kidato. Nitakupigia mziki wako na pia nitakupatia tafu. Kama niliposema kwamba wasanii kibao ambao tuko nao maeneo haya ya Kwale, lakini tafu ndio hakuna. Na nimesema kwamba kuna studio tofauti tofauti ambazo nazijua ikiwemo 002 pale, ambapo ni account, lakini wasanii wanapewa ile nafasi kuweza kufika pale, kuweza kujitosa, kuweza kutoa nyimbo zao tofauti tofauti. Na pia kuna mastudio binafsi ambazo ziko hapa ikiwemo kina Nova pale, ambapo ni wasanii ambao walikuwepo na wamekuwepo, lakini pia wamekuja na ile nia kuweza kuinua wasanii wengine. Sasa ukikipika kule studio, kilete kwetu, tutakupigia mziki wako. Kwa sababu vipindi vyetu vimejipanga kulingana na ladha tofauti tofauti. Lakini ikifika mida ile Jumamosi kama mida ya saa 2 nitakupeleka tu hewani. Kama mziki wako ni wa hip hop utachezwa tu, alafu tutaweza pia kuchambua na wasikilizaji tofauti tofauti ambao tunasikiliza bomba hili la JAC FM. Tambua tu dakika zimebakia dakika 3 pale kufikia mida ya saa 3, kama nilivyokuambia kwamba ikifika mida ile nitakupatia historia fupi, lakini nitaka kupeleke kwa msanii ambaye anatoka hapa tu maeneo ya Kwale, anajiita Ladine, na nyimbo yake smart sana ambayo iko na mafunzo kuhusiana na swala zima la hip hop, na vipi mziki wa hip hop unaweza kupenetrate na pia kupeana mafunzo katika jamii nzima. Salia kuniita Kidato hapa ma PhD, na hii ni Hipop Sato.